Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ametoa wito kwa vyama vya upinzani nchini kuwa viache ubinafsi kwa kuwa Tanzania ni kubwa kuliko vyama na kwamba Watanzania hawatowasamehe kama hawatoamua kuwa na mgombea mmoja wa urais, ubunge na udiwani. Kauli hiyo ameitoa wakati akiwa jijini Dar es Salaam na kusema kuwa mpaka sasa viongozi wanaendelea na mazungumzo kwa ajili ya vyama hivyo kushirikiana katika uchaguzi mkuu ujao, na anaamini kuwa Watanzania wengi wanataka ushirikiano. Na mnukuu Zitto amesema, Watanzania hawatatusamehe tusipokuwa na mgombea mmoja wa urais, mgombea mmoja kila jimbo na kila kata. Wito wangu kwa viongozi wenzangu wa vyama vya upinzani, tuache ubinafsi. Watanzania wanataka ushirikiano ili kuleta mabadiliko katika nchi, na joto la uchaguzi mmeliona, watu wamechangamka bara na visiwani, amesema hivyo Zitto Kabwe. Zitto ameongeza kuwa yeye na chama chake wako tayari kushirikiana na vyama vingine vya upinzani ili kuweza kuitoa CCM madarakani. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ametoa wito kwa vyama vya upinzani nchini kuwa viache ubinafsi kwa kuwa Tanzania ni kubwa kuliko vyama na kwamba Watanzania hawatawasamehe kama hawatoamua kuwa na mgombea mmoja wa urais, ubunge na udiwani. Kauli hiyo ameitoa wakati akiwa jijini Dar es Salaam na kusema kuwa mpaka sasa viongozi wanaendelea na mazungumzo kwa ajili ya vyama hivyo kushirikiana katika uchaguzi mkuu ujao, na anaamini kuwa Watanzania wengi wanataka mashirikiano. Na mnukuu Zitto amesema, Watanzania hawatatusamehe tusipokuwa na mgombea mmoja wa urais, mgombea mmoja kila jimbo na kila kata. Wito wangu kwa viongozi wenzangu wa vyama vya upinzani, tuache ubinafsi. Watanzania wanataka ushirikiano ili kuleta mabadiliko katika nchi, na joto la uchaguzi mmeliona, watu wamechangamka bara na visiwani, amesema hivyo Zitto Kabwe. Zitto ameongeza kuwa yeye na chama chake wako tayari kushirikiana na vyama vingine vya upinzani ili kuweza kuitoa CCM madarakani. Hii ni Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, na usisahau kusubscribe Uhondo TV kwa taarifa na updates mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri kutokea katika sehemu mbalimbali.